Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Yes.
Namba 40 inavyoweza kutumika kupambana na madaraja ya maisha ya watu.
Amen.
Namba 40 inavyoweza kutumika kupambana na madaraja ya maisha ya watu.
Yes. Amen.
Namba 40 inavyoweza kutumika kupambana na madaraja ya maisha ya watu.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Andiko letu la msingi katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 27 na mstari wa 52, ya kwamba makaburi yakafunuka, ikaonekana miili nyingi ya watakatifu waliolala.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kumbuke kwamba tuko ndani ya mwezi wa 4, nambari 4 ikiwa ni namba ya ukombozi wa nguzo 4 za dunia kupitia msalaba wa Kristo ndani ya msimu wa Pasaka.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Tumesogea mbele kidogo na kufika mahali pa siku 40 baada ya kufufuka kwa Kristo, siku 40 kufatana na kitabu kile ambacho ni cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 3.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Naomba tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wake wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mungu ametupeleka mbali kututafakarisha na kutupa somo juu ya nambari 40 inayotokana na siku 40 kabla ya Kristo kuanza huduma.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, Biblia inasema baada ya Yesu kutoka Yordani alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Yes. Amen. Amina. Yes. Usiku. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Tunaona siku 40 inatengeneza mwanzo wa huduma ya Kristo.
Yes. Amen. Amina.
Hii inatufikirisha kuona ya kwamba Kristo kama njia, ni lazima na sisi tujifunze ya kwamba tunapozaliwa siku 40 nini kinafanyika, na ni kwa nini kwamba kila anapokufa mtu siku 40 kuna tukio linafanyika, ili mradi wanafanya lakini hawajui.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Wengi wanafanya kimila na wafahamu madhara au hawana elimu hasa na tukio la siku 40 baada ya marehemu kufariki.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Lakini katika ufalme wa Mungu tunaona kuna funzo ya kwamba Kristo siku 40 kabla ya kuanza Huduma.
Yes. Amen.
Musa alipotumwa Misri siku 40 baada ya kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwafikisha jangwani, alipanda mlimani akafunga siku 40, akakabidhiwa amri 10, mwanzo wa taifa, maisha mapya ya taifa la Israeli.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Namba 40 inaweza ikawa namba ya mwanzo mpya.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine.
Amen.
Lakini siku 40 ambazo Musa alifunga ilikuwa ni ya kwake peke yake kukaa kikao na Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Na wana wa Israeli hawakufanikiwa kufunga zile siku 40.
Yes. Amen.
Na kwa sababu hiyo iliwasababishia alipokuwa anatoka mlimani, akawakuta wameanza kuabudu miungu.
Yes. Amen. Amen.
Wametengeneza, wamemshawishi Haruni, ametengeneza ndama kwa wanawake kutoa hereni za goldi, pete za goldi, wakatengeneza ndama ambayo walimgeuza kama Mungu, wakaanza kumwabudu.
Yes. Amen. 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 Yes.
Na walipokuwa wakiendelea na taratibu za ibada, Musa aliteremka na zile mbao mbili, akawakuta kwamba miungu, roho ya miungu ya Misri ambayo inayoleta maafa imewavaa.
Amen. Yes. Amen.
Maandiko yanasema akachukua ile mbao alizoketi siku 40 kuziandika, akaipiga ile ndama, zikavunjika vunjika.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Hii miungu ya ndama na ng'ombe na vitu vingine ni miungu ya Afrika.
Amen.
Ukienda ukiangalia, Wahindi wana ibada ya ng'ombe, kuabudu wanyama.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na Afrika ndo mahali palipojaa matambiko na mazindiko yanayoendana na ng'ombe na mbuzi.
Amen. Amen.
Na viumbe, uchawi wa viumbe.
Yes.
Matambiko ya mizimu.
Amen.
Anakuambia leta ng'ombe au leta mbuzi wa ambaye wa dume kama alikuwa anayetambikiwa alikuwa mwanaume, na jike kama anayetambikiwa alikuwa ni mwanamke.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona akinapiga zile mbao alizokaa kwenye mafungo siku 40 katika kuzitengeneza, zinapasuka kwa hasira.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amen.
Cheki nini kilichotokea baada ya hapo.
Yes.
Wana wa Israeli kwa sababu wao walikuwa wamefungwa ndani ya zile siku 40 kimisri, ili walazimu jangwani wakae miaka 40.
Amen. Amina. Yes.
Namba 40 inaweza kukuletea madhara ya kuishi miaka 40 ambao ni level ya vijana wote.
Yes. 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 Amin. Yes.
Kwamba binti akifika miaka 40 hajaolewa,
Yes. Yes.
performance yake ya uzazi inashuka.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Madaraja yake ya uzazi yanashuka.
Amen.
Huwezi kuzaa watoto unaotaka.
Yes.
Utapangiwa na muda uliobaki kuzaa.
Amen. Amina. Yes.
Kwa sababu kikomo cha mwanamke cha uzazi ni miaka 45.
Amen.
Na vijana miaka 45
Yes. Amen.
kwenda miaka 50, umetoka kwenye level ya ujana ambapo nguvu za utafutaji zinakuwa zimeisha.
Amina. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama ukutengeneza msuli ambao utatengeneza ajira kwa vijana wengine wenye damu changa, ili waendelee kushikilia uchumi wako uendelee kuwa juu, huna nguvu za kukimbizana.
Amen. Amen. Amina.
Mke anakusubiri nyumbani.
Yes.
Watoto wanakusubiri mahitaji.
Yes.
Nguvu yako wewe mwenyewe kwa muda huo haikutoshi.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Lazima uhakikishe umewekeza kwa vijana ambao bado nguvu yao ni ndogo.
Amen.
Waendelee kushikilia uchumi wako usishuke.
Amen.
Ambao damu yao bado ni changa.
Amina.
Watu hawaitiki, labda wamelogwa.
Yes.
Miaka 40
Hey.
kwa kijana ndio njia panda ya kuelekea uzeeni.
Yes. Amen. Amina.
Kama hukujiandaa Kuna shimo liko hapo mbele linakungoja.
Yes. Amina. Yes.
Kuna gereza tayari umeshafungwa.
Tayari.
Kwa hiyo unahitaji watu wa kukusaidia.
Amen.
Una nguvu za kusaidia chochote wakati huo.
Amina.
Watu hawaelewi.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kutoka miaka 18 mpaka miaka 40 ndio wakati una nguvu za kukimbizana na kufanya maamuzi.
Yes. Amina.
Ukishafika miaka 45 kuelekea miaka 50, umeenda nusu ya uzee.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mchaka mchaka hauna tena.
Amen.
Kama hujaweka miradi ambayo ina uwezo wa kuendelea kuzalisha, hatima yako itakuwa mbaya sana.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio wale watu wanakufa kabla ya wakati, kwa sababu unakuja kugundua ya kwamba mahitaji makubwa unayahitaji kule mbele, uchumi mkubwa, fedha nyingi unazihitaji pale ambapo watoto ndo sasa wameshika spidi ya kusoma na mambo mengine makubwa, mahitaji makubwa, alafu we nguvu za kuzalisha hazipo.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Hazipo. Yes.
Kwa hiyo unapata mapresha, masukari na vitu vingine vikubwa, kwa sababu mke naye yuko hapo anakungoja, watoto wako pale, bado una ndugu wengine ambao wanafikiri kuwepo kwako Dar es Salaam ndio kunawapa nguvu ya unaweza kuwasaidia chochote wanachotaka.
Yes. Yes. Wapo. Yes.
Lawama zinakuwa nyingi, baba naye mama naye, sema amina.
Nyingi. Yes. Amen.
Kwa unagundua ya kwamba haukufanya maandalizi ya kutosha, utatoweka mapema sana duniani.
Amina.
Vijana hawaniitikii, wala vijana wa zamani hawataki kuniunga mkono. Piga mikono ya radi kwa Yesu Kristo. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nataka uweze kukiona ni haya madhara ambayo 40 inaweza ikatumika vibaya au ikatumika nini vizuri.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini mikavu,
Mafundisho,
lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka, umepotea kabisa.
Hakuna kabisa kabisa.
Uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Albert Buchard.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la ini.
ulikuwa na tatizo la ini.
Nilikuwa na kansa ya ini.
Ulikuwa na kansa ya ini.
Ndio.
Na hiyo kansa ya ini imekutesa kwa muda gani?
Ndani ya mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio.
Kwa ulienda kucheka kama una kansa ya ini.
Ndio.
Na ulikuwa umeshaanza matibabu.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kufika madhabahuni na kutumia vifaa vya kiroho, tatizo sasa hivi inaendelea vizuri, tumbo halijai maji.
Ndio. Ehe, tumbo lilikuwa inajaa maji.
Tumbo lilikuwa inajaa maji.
Ehe.
Kwa sasa hivi tumbo halijai maji.
Ehe.
Inaendelea vizuri.
Umepona kabisa. Na tumbo liko vizuri.
Pona kabisa. Liko vizuri.
Kansa ya ini imetoweka.
Ndio.
Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza na vigelegele vingine vizito. Kwa hiyo kupelekea tatizo la ini, tumbo lilikuwa linajaa maji.
Ndio.
Na ulikuja hapa tumbo lilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Lakini baada ya maombi Yesu amekuponya. Na tumbo liko kama tunavyoliona.
Ameniponya kabisa. Ndio.
Liko vizuri kabisa.
Liko vizuri kabisa.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha hapo ulipo. Shuhuda pili.
Shuhuda wa pili. Nilikuwa nimehukumiwa kifungo cha mwaka mzima jela. Lakini kupitia vifaa vya kiroho hapa na maombi hapa, nimeweza hata mwezi sijakaa ndani, nimetolewa, nimefungwa kifungo cha nje.
Umefuka unakosa kifungo cha nje.
Ndio.
Kwamba walikupa kwamba ulipata tatizo la kansa ya ini, lakini bado ukawa pia umesingiziwa kesi ukawa kifungo cha jela.
Ndio.
Lakini Yesu amekuponya na umefunguliwa.
Ndio.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Angelina Simon, natokea Kigamboni.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Nimekuja kumshuhudia huyu mtoto baada ya
Ni mwanao, ni mtoto wa nani?
Mwanangu.
Ehe.
Baada ya jiwe la moto,
Ibada ya jiwe la moto.
Ibada ya jiwe ya moto. Ametoa hivi vitu.
Amevitoa wapi?
Kwenye haja ndogo na haja kubwa.
Ni vitu gani?
Kuna mawe, wembe, chupa, kokoto.
Yaani baada tu ya kuchukua jiwe la moto kutoka madhabahuni, jiwe jeupe la Jumapili, baada hapo ameenda kujisaidia mawe, kokoto,
Kokoto, chupa, mifupa ya mbavu.
Hebu ngoja tuione, weka hapo chini tuione. Wewe nyanya mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Ngoja. Yaani hivi vimetoka tumboni mwa mtoto wako? Kajisaidia
Kwenye haja ndogo na haja kubwa.
Hivi Na watu walikuwa wanashuhudia.
vyote. Nimeenda kuita paka jirani kuja kushuhudia. Akaniambia siamini, mvua chupi nione. Nikamvua. Nikamweka kwenye mkeka. Nikamwambia kaa hapo. Akabaki na nguo. Ilivyofika muda akasema mama nataka kwenda kujisaidia. Nikamwambia jisaidia hapo hapo.
Na jirani yupo.
Jirani yupo. Akasema siamini ni kweli au? Nikamwambia ndio hivyo ona.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo mtoto kafunguliwa.
Kwa kajisaidia yote hivi.
Yote hivyo.
Wewe hebu nyanyuka kwenye kiti chako, piga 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 mikono yenye ujazo, ongeza tena amina kubwa. Yes.
Hebu sema amina ya radi.
Amina.
Unajua unaweza kuona kama ni hadithi eh?
Yes.
Hebu angalia mawe hayo. Hebu yatanue, fungua pale vizuri.
Yes.
Yaweze kuonekana. Yaani mama mpaka ameita majirani waje washuhudie.
Yes.
Unaweza kuona?
Amen.
Hivi unaweza kuamini? Mpaka anaita na majirani wanashuhudia mtoto anajisaidia. Mtoto ndo huyo hapa.
Ndo huyo hapa anaitwa Winifrida.
Yes.
Haya ni maajabu ya mwaka.
Amen.
Na wewe inawezekana umemeza kibuyu na hujui.
Yes.
Baada ya ibada hii lazima kikatoke kule nyumbani kwa.
Ila amekuja. Nani ambaye yuko hapa? Nani ambaye yuko hapa unasema?
Babake yupo.
Babake mzazi?
Yupo yule pale.
Hebu muite.
Elias Kalumbilo.
Kwa hiyo kuchukua tu jiwe ndio ambaye ameenda kutoka.
Ameniambia mwenyewe jana jioni, anaambia mama, mimi nataka kwenda chooni. Nikamwambia nenda, maana alikuwa anaanguka kama kifafa.
Aha, alikuwa anasumbua tatizo la kifafa.
Huyo mtoto ameanza tangia ile ibada ya wanafunzi. Alipomwagiwa mafuta yale akaanguka chini. Tukarudi nyumbani, tukachukua na vifaa vya kiroho. Tukarudi tena
ibada sasa ya jiwe.
Tukaja kwenye ibada ile ya asali. Ibada ya asali akapewa, akakataa, akasema sitaki.
Kwa manake sasa baada ya kuhudhuria maombi ya wanafunzi ndio akaanza kufunguliwa. Imefika sasa ibada ya jiwe ndio ameenda kutoa vyote hivi.
Na baadaye akaanza kuongea, mimi ni kwa watumikisha chama cha kichawi.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Felista Domsio. Nimekuja kumshuhudia mwanangu Shedrack ambaye nilimkuta kitandani amekufa. Nikasema kwani msana ni ngome yake imara.
Ngoja, mtoto wako alikuwa anaumwa?
Alikuwa na degedege, nikakuta amekauka kitandani.
Ukamkuta amekauka kabisa.
Nikakuta amekauka kabisa, mapigo ya moyo alikuwa anapiga kwa mbali. Nikamwita mdogo wangu.
Hey.
Nikamwambia, mdogo wangu, twende ngomeni.
Hey. Baada ya sasa maombi,
baada ya maombi kumleta kwa kuhani Musa Richard Mwacha mpaka dakika mtoto ni mzima.
hapa Kapona.
Fufuka, kainuka tena.
Fufuka. Fufuka tena.
Wewe, hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Hapana, hapana, hapana. Kigelegele chako hakitoshi. Ongeza amina kubwa. Sema amina zito. Mtoto alikuwa amekauka kabisa.
Alikuwa amekata kabisa. Mpaka watumishi wa Mungu wananiambia mtoto hali yake sio nzuri. Wakamchukua wakamlaza kule hemani.
Ndio.
Wakaanza kumhudumia. Yesu kwani msanatisha.
Anatisha. Karejesha huyo mtoto wako.
Rudisha uhai wa Shadrack.
Yuko mzima.
Mzima kabisa.
Hakuna degedege tena. Arejeshaye uhai wa watu ni Yesu Kristo ngomeni peke yake. Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti ukamrudishia sifa na utukufu kwa makofi makubwa? Sema hey! Hebu tikisa jirani, mwambie jirani, unasikia kama mimi, unasikia kama nani? Simwone mama hapa anarukaruka, manake ndio alikuwa anajua hali ya mtoto. Mtoto alikuwa kimya.
Shuhuda yangu hapa. Najishuhudia mimi mwenyewe.
Sawa.
Ndani ya miaka 3 nilikuwa nasumbuliwa na kifafa.
Miaka 3 unadondoka kifafa.
Nilikuwa nasumbuliwa na pressure.
Na pressure tena.
Kila nikifika dukani nadondoka.
Hey.
Nazima.
Hey.
Masaa 7.
Miaka 3.
Miaka 3. Mimi nauza duka la dawa. Kila nikifika kazini kwangu nakufa.
Baada ya maombi sasa.
Baada ya maombi. Mungu amenitendea.
Hey.
Mpaka dakika situmii dawa za pressure.
Hey.
Mimi ni mzima.
Kifafa kimetoweka.
Kifafa kimetoka.
Pressure imetoweka.
Pressure imetoka.
Hudondoki tena. Sielewi kama unaelewa hapo ulipo. Ungechapa mikono. Wewe piga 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 piga. Piga mikono yenye nguvu. Ongeza amina kubwa. Kifafa nacho kimetoweka.
Kifafa nacho kimetoka.
Pressure nayo imetoweka.
Nacho kilitoka na kufiwa na mwanangu. Baada ya kufiwa mwanangu ndo kilipoanzia kifafa.
Aha, kwa manake ni kwamba alikuwa na mtoto.
Nilikuwa na mtoto Amefariki.
akawa amefariki. Alipofariki tu mtoto, ndio kaanza kudondoka kifafa.
Alipofariki mtoto Kuitwa mgonjwa wa kifafa Na pressure.
na pressure. Alafu pia na mtoto mwingine akataka kumchukua.
Hapo tena. Dege dege karudi tena kwa mwanangu.
Ile ile iliyo mwele wa kwanza.
Mwanangu wa kwanza alikufa kwa dege dege.
Dege dege vile vile. Lakini Yesu amekusaidia. Mtoto kapona na mama kapona. Wewe akomeshaye mauti ni Yesu peke yake. Hebu nyanyuka kwenye kiti. Chapa cha wewe, hapana. Hapana, wa mama hapa mbele mna wivu. Ungenyanyuka kwenye kiti. Piga piga piga. Ongeza amina kubwa. Lazima mtukuze Yesu. Wewe fikiria mtoto wa kwanza kafa kwa tatizo lile lile linampata mtoto wa pili, na yeye kifafa pamoja na pressure, lakini amekanyaga tu madhabahuni, mtoto amepona na mauti, mama kapona kifafa, kapona pressure. Kwa nini usimtukuze Yesu kwa makofi mengi? Ongeza tena, ongeza tena, chapa tena vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.